Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge. Mimi ningependa kusema kitu kimoja. Number one, Mheshimiwa Rigathi Gachagua hako na haki kutembea kila maeneo. But kuna kitu kimoja nataka niambie Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Unafaa ushike Malala akurudishie pesa yako ya mobilizer. Kwa sababu ule jamaa anakutumia. Yaani Rigathi Gachagua anapanga na Malala, Malala anamkon Riggy G. Na msema mkono kwa sababu how comes Rigathi amepeana pesa ili akuwe protected na watu iletwe. Then unapata watu ambao unaweza hesabu kama njugu. Nasema bwana, ingekuwa Maina Njenga ndovu mwenyewe. Bwana. Mimi huwa nasema kitu kimoja. Sina chuki na Rigathi Gachagua hata kidogo. But nasemaga kila siku ya kwamba Milima Kenya kuna wenyewe. Milima Kenya ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Namba 2 mdogo wake ni Mheshimiwa Ndovu Chairman Maina Njenga. Na nataka nikuambie kitu kimoja. Angalia forum yoyote ya Mheshimiwa Ndovu Maina Njenga. Naambia kwamba ingekuwa ni Maina alikuwa anatoka jana majuu aende kuchukuliwa Jomo Kenyatta International Airport, my friend, hakuna hata mtu angerusha tangapi? Ndugu yangu, ungepigwa makofi yenye unaenda kuamuka mchari. Ndio maana nasema ya kwamba Milima Kenya ukiondoa Uhuru Kenyatta, the next man kingpin mwenyewe ni Ndovu. Kwa sababu Raila amemanage politics kwa sababu Ugunisu na wale diehard wafuasi na wale ambao wana volunteer na mali yao. Vitu matatu ndio ilifanya Raila Odinga akakaa katika kwenye siasa. Na yenye Raila Mheshimiwa Ndovu ako nayo. Ndovu Chairman Maina Njenga ni mtu anajua ya kwamba nikitaka kwenda hapa naenda kwa sababu niko na vijana ambao watajitolea. Secondly, nitawapanga. Yaani Gachagua anakimbizwa na vijana wamepangwa na watu wachache tu ndogo ndogo tu. Ndugu yangu, hii Nairobi sijawahi ona mtu ambaye ana ground kama Gachagua. Na kama mnapanga ati Nairobi itachukuliwa na Gachagua, mrudi kwa drawing board. Kwa sababu there's no way Gachagua ambaye tunajua anadai yeye ni kiongozi wa upinzani, kisha Gachagua huyu anafurugwa na vijana. Ona Refuge bana, ni nani ameona mkutano ya Mheshimiwa Maina Njenga akifurugwa? Na ni nani ameona mkutano ya Mheshimiwa Natembeya akifurugwa? Western ni nani? Haipo, haijawahi fanyika ndugu yangu. Kwa sababu Natembeya anapendwa natural. Maina Njenga anapendwa natural na wale wafuasi wake diet kama sisi. I mean diet ya Mheshimiwa Ndovu mwenyewe.
Mm.
Ati jana Ndovu angekuwa anakuja airport, mimi nikae kwa nyumba yako kufanya nini? Kwa sababu najua kwa mpangilio amepanga na kila kijana amepangwa vizuri.
Poa. Mm.
Na mikakati imewekwa. So mimi ningependa kuambia vijana ya kwamba jambo la kwanza, usikubali kutumika.
Na shoot, acha nimalize. Acha nimalize na shoot.
The way mimi napenda Maina Njenga, napendea Maina Njenga kitu kimoja. Maina Njenga hana time. Hana time ya hizi vurugu. Ndio maana nikiambia kila watu, oh, sijui Maina Njenga ni my friend. Maina Njenga alijenga ufalme wake kibinafsi kama Mheshimiwa Honorable Maina Njenga. Na hii ndio nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Enda kwa meza, piga drawing board. Oh, jifanya tu mjinga Mheshimiwa Riggy G. Enda ukaomba chairman msamaha. Omba chairman msamaha kwa sababu usipoomba Mheshimiwa Chairman Maina Njenga msamaha. Nataka nikwambie kitu moja Riggy G. Mimi sina ubaya na wewe but siasa itakuwa ngumu kwako. Once siasa inataka ugunism. Siasa inataka loyal diet. Wale ambao wako tu wasipokuona hawasikii vizuri. Ni kama sisi nisipoona Maina Njenga mambo haiko sawa. Hata kwangu nikilala nisikie tu ati Natembeya alikuwa Nairobi na ako na my friend, siombi, nitafanya juhudi nifike kwa mkutano ya mheshimiwa nani Natembeya. Hiyo ndio ufuasi. So Riggy G ilifanyika jana ikafanyika, but na kuomba kitu kimoja, chukua Malala weka ndani, mbonde mbonde ngoto akurudishie pesa yako, kwa sababu alikufelisha jana, alikufelisha jana, alikufelisha jana zaidi.
Kama kuna mtu alifanya nani akaibika ni Malala. Malala na wafanya wengine ambao wanazunguka atujui Joe Nyoto sijui. Hao watu wanadanganya. Gachagua bana. Gachagua unadanganywa. Unadanganywa Mheshimiwa Riggy G. Bado unadanganywa bwana. Bwana Maina Njenga ati anatoka hapa anaenda wapi? Hata kuna gari, watu wanatembea miguu. Pole pole tu. Pole pole tu. Haya, chukua anatembea. Ati anaingia bana, angalia. Natembea alikuwa kwenye mahakama. Bana, watu wanajadi, unashindwa hawa watu wametoka wapi? Huyu ni mheshimiwa natembea. Maina Njenga akitaka kwenda bana, watu wanajaa. So ningependa kuambia Gachagua, pole rafiki yangu, waliokupiga mawe wanafaa kushikwa. Siungi upusi. But politics without goons, hiyo sio politics. So Gachagua, itabidi utafute Maina Njenga, omba Chea msamaha, kwa sababu usipoomba Chea msamaha, hii milima Kenya hii, na ndio Uhuru Kenyatta pia ameinua kichwa. Hey. Ndugu yangu, DCP sijui inaenda kuingiza kichwa wapi. Sijui. Kwa sababu Uhuru Kenyatta na Chea ni kitu kimoja. Na Chea si mtu ya vurugu. Chea ukimvuruga namna Gachagua alimvuruga, utakuwa na siku ndefu sana. So Riggy G, omba Maina Njenga msamaha. Kama unataka ukuwe na peace hii Nairobi, ukuwe na peace Mount Kenya, ende uombe Maina msamaha kwa sababu ulijua yale ambayo ulifanya. Hii si story, ulijua yale ambayo ulifanya wakati ulikuwa deputy president. Oenda uombe chairman Bishop Maina Njenga msamaha, la sivyo siasa zako itakuwa chache sana, kwa sababu wale walioorganishiwa, hata kwa sababu ile vijana walipangwa kufuruga Riggy G, but Riggy G alikuwa na nani? Hakuna. Umeona mkutano ya Maina Njenga ikifurugwa? Umeona? So ndio nakwambia ende uombe chairman msamaha. Chairman hawezi kukuomba msamaha. Hii sitaki nikudanganye. Maina Njenga hawezi omba Rigathi Gachagua msamaha. Mimi ni mtu ya Maina, najua Maina. But Riggy G aombe Maina msamaha. Asipoomba hii siasa hii, kwa sababu siasa inataka goons. My friend, utakuwa na kazi ndogo, utakuwa na kazi ngumu sana. But shika Malala kurudishie pesa yako, kwa sababu Malala anakutumia vibaya. Wale maseneta wote ambao walikufuata wanakutumia vibaya. Ule mbunge wa Juja wanakutumia vibaya. Shika hao wote, weka ndani. Kama uliwapea pesa ya mobilization, weka ndani wakurudishie pesa zako. Kwa sababu hawakumobilize watu jana. Weke ndani. Gari ya Gachagua isipigwa mawe jinsi ilipigwa mawe hivyo. Na watu wako, watu wanasema ati wanakofia Gachagua. Mnakofia Gachagua gani? My friend. Wewe umeona anatembea gari yake ikipigwa mawe? Umeona gari ya Mheshimiwa Ndofu ikipigwa mawe? Iwezi. Gari inatembea isipigwa mawe. Haikuwe Nairobi iwezi pigwa mawe. Na hii ninasema gari ya Maina iwezi pigwa mawe, ikuwe wapi? Kwa sababu tuna defend mfalme wetu. So Riggy G, rudi kwa drawing board, piga hesabu. Si piga hesabu, DCP is no longer there. Ni kama mnyambo ya punda. Asante sana, Mungu awabariki.
Sasa unasema DCP haiko.